Lakini jezi ya Yanga huruhusiwi kuingia nayo msikitini kwa sababu ina nembo ya msalaba. Ambaye amechana picha engineer yule. Yule mimi nikimuona basi roho yangu inasuzika sana, kwa sababu kwanza ana vitu vitatu. Kwa hiyo Yanga sasa anapofikia masuala ya kuleta maneno ya nyoka, maneno ya majini, maneno ya ushirikina, maneno ya imani, kwa hiyo ndio pale sasa anajikuta anapotea zaidi, na ndio maana wenyewe washajiona mwaka huu Yanga hahusiki katika kikombe chochote cha ligi kuu, cha mashindano mengineo. Kila shindano unaliona mwaka huu Simba anarudisha kuchukua makombe yote, na ndio maana sasa Yanga ashaanza kuvurugwa.
E bana, niko hapa katika tawi la Simba Karume Unstoppable kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho kinazungumzwa sana, ni kuelekea katika kilele cha siku ya Simba Day. Kama tunavyofahamu kwamba tayari Simba kwa katika wiki ya Simba Day. E bana, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama na tumekutana kwa wema freshi. Kwa hiyo mimi niko sawa tu.
Yes, zimebakia siku 7 peke yake kuelekea katika siku ya Simba Day. Kama shabiki wa Simba umejipangaje kuelekea katika siku hiyo?
Mimi binafsi kama shabiki wa Simba, kama Jabiri, nimejipanga vizuri na nimejipanga kwenda kuisupport timu yangu nje ya uwanja, kwa sababu FIFA wenyewe wamesema katika sheria yao namba 12 kwamba mshabiki atakuwa mchezaji wa 12. Kwa hiyo nina imani kabisa ile sheria ya FIFA nitaenda kuikamilisha tarehe 10, lakini kwa sasa niko katika mchakato wa kuandaa maandalizi ya kuelekea Simba Day, kwa maana mchakato wa kwanza kununua jezi, mchakato wa pili kununua tiketi, mchakato wa tatu ni kwenda kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuishuhudia timu yangu ikicheza, lakini pia kuangalia aina ya wachezaji ambao tumewasajili na aina ya wachezaji ambao wana mikimbio yao, jinsi gani wanaweza kutuletea kitu kuelekea mashindano yajayo mbeleni. Hicho ndio nakiweka katika akili yangu kwa ajili ya mechi ya Simba Day na tamasha zima la timu yetu ya Simba.
Sawa, wamesajiliwa wachezaji wengi sana, zaidi ya wachezaji watano. Ni mchezaji gani ambaye unasema huyu mimi nikienda kwenye Simba Day natamani kumuona akicheza?
Yule ambaye amechana picha engineer yule. Yule mimi nikimuona basi roho yangu inasuzika sana, kwa sababu kwanza ana vitu vitatu. Kwanza ana nguvu, pia ana shabaha ya kufunga, tatu pia ni mchezaji ambaye anajua nini anachokifanya na anajua kabisa kwamba yuko katika timu gani kwa sasa. Na ndio maana unaona watu wengi sana wanamzungumzia Soa kwa utovu wa nidhamu, lakini je, utovu wa nidhamu alikuwa anaufanya akiwa timu gani na sasa yuko timu gani? Kwa hiyo mimi huyo nikimuona, na huyo ndio natarajia kwenda kumuona zaidi, kumwangalia kwa ile staili yake. Kwanza kachana jezi ya engineer nani picha engineer, pili kaweka kinywele kimoja, tatu pia anaziba jicho, ananikumbusha Kagere. Kwa hiyo huyo ndio natamani kwenda kumuona zaidi, na huyo ndio atasababisha mimi siku yangu ya Simba Day au siku yangu ikamilike baada ya kumuona Soa akipambana ndani ya pitch, na ninavyomjua mimi na ninavyomuona na klabu aliyokuwepo, basi natarajia makubwa kwake mimi binafsi.
Kwani Soa kuchana picha ya engineer sio utovu wa nidhamu?
Sio utovu wa nidhamu, kwa sababu ni picha ya kuchora, sio picha ya kupigwa kwenye kamera. Ile ni picha ya kuchora, yani amechora mwenyewe afa akachana, kwamba anabadilisha utaratibu wa mazingira ya maisha ya mpira. Na ukawa ukijua unapotoka timu ya Singida Black Star, watu wengi sana wanajua mchezaji huyu anaenda Yanga. Kwa hiyo unapobadilisha location, unapokuja katika timu nyingine, wao wanahamaki, wakihamaki wanaungana wa watu, wanaenda katika utabibu, wanaenda katika imani yao, wanakuzofisha. Kama unakumbuka hapo, alikuja mtu mmoja anaitwa Mayele hapo. Wakati anaondoka Yanga anaenda katika timu nyingine Pyramid, alidai kwamba naombeni jamani yale majini yenu mnitolee niweze kufunga magoli. Aliwaambia kwa sababu Yanga anamiliki majini, ndio maana unakuta wachezaji wengine sasa ambao sio na Yanga wakija pande nyingine wanakuwa wafanye vizuri. Kwa hiyo ndio maana Soa akaamua kuichana ile picha ili ajue kabisa kwamba katika ile mambo ya kitabibu ambayo mnataka kuyafanya mimi ni zaidi yenu. Kwa hiyo hicho ndio ninachokiona, ndio maana ile picha kuichana.
Kwa hiyo Soa alichana picha kwa sababu asije akatupiwa majini.
Asije akaondoka na yale majini ambayo yalikuwepo akapelekwa Singida, Singida akapata yeye akaondoka nayo, japokuwa alikuwa hayupo Yanga, lakini kule Singida alikuwepo Black Star, wana Yanga anajua ni mali yao. Kila kitu cha Singida Yanga anajua ni cha kwao. Umeona? Kwa hiyo hata Soa alivyoondoka kuja Simba hawajatarajia, wakati wao wanamfuata kiungo mzito mwenye kilo nyingi, si ndio maana yake? Wao wamemsahau kwamba Soa yupo Tanzania na yupo katika timu ya Singida, anahitaji malisho mengine. Kwa hiyo alijikuta wakirudi huko atamkuta yupo. Ndio maana akajiona kwamba amevaba kumsajili mchezaji ambaye atakiwa apunguze uzito, akawa ameenda katika mchezaji ambao wameachana naye, ambaye mchezaji ambaye tayari yeye yuko sawa kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa hiyo Yanga Afrika wamesababisha tumchukue Soa kutokana na mazingira ya usajili waliokuwa wameyafanya wao. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa Soa ile picha kachana kwa fikira hizo, kwa kuondoa yale mashetani na yale majini ambayo Yanga anamiliki. Na sio mimi naondoa Yanga na majini. Mayele alisema Yanga nyie ondoeni majini yenu, mnatupia jini. Kwa hiyo na mimi ndio nafuata nyayo za Mayele, ndio maana nawaambia Yanga nayo inawezekana nayo nini? Akataka kumtupia Soa Majini.
Wewe kipi kinakuaminisha kwamba kweli Mayele alitupiwa majini?
Kwa sababu ya maneno yake na jinsi alivyokuwa pale Piramidi, alikuwa hana shabaha ya kufunga magoli. Hicho ndio nimeimani nacho, kwa sababu yeye mwenyewe ameongea na alikuja Tanzania kweli akakaa na wazee wa Yanga, baadaye akarudi akawa anafunga magoli. Kwa hiyo hicho ndio nimesababisha mimi nifanyeje, niamini kwa mfano wa Mayele.
Yeah. Sawa, tukisalia hapo kwenye kilele cha Simba Day. Simba Day mna slogan yenu ya msimu huu ni kwamba ni ubaya ubwela season 2.
Yeah.
Kule kwa majirani zenu wao wanawaambia wanapiga kichwani. Wamewapiga mara 5 na bado wanataka kuendelea kuwapiga.
Kwa sababu anajua anapambana nani nani, na ndio maana wanaleta slogan ambazo ziko katika wanyama, ziko katika majini, wanazileta wao katika mtaani, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kwa sasa hivi Simba ilivyo ni timu ambayo haizuiliki na wala haikamatiki, kama ilivyokuwa jina la tawi hili Karume Unstoppable, maana yake hatuzuiliki, hatukamatiki, hatushikiki. Kwa hiyo ndio Simba ya sasa. Kwa hiyo Yanga sasa anapofikia masuala ya kuleta maneno ya nyoka, maneno ya majini, maneno ya ushirikina, maneno ya imani, kwa hiyo ndio pale sasa anajikuta anapotea zaidi, na ndio maana wenyewe washajiona mwaka huu Yanga hahusiki katika kikombe chochote cha ligi kuu, cha mashindano mengineo. Kila shindano unaliona mwaka huu Simba anarudisha kuchukua makombe yote, na ndio maana sasa Yanga ashaanza kuvurugwa kutokana na aina ya usajili waliofanya. Sababu aina ya usajili waliofanya Yanga na Simba wenye mahitaji makubwa ya kimataifa ni Simba, na ndio maana unaona kabisa kwamba Yanga slogan yao wanaangalia ligi kwanza, kimataifa baadaye. Slogan ya Simba tunaangalia kimataifa kwanza, ligi baadaye, kwa sababu timu zote kubwa zinataka zimaintain kucheza nafasi za kimataifa, zile nafasi nne za juu, kuanzia nafasi ya 4, ya 3, ya pili mpaka ya kwanza, ili uende kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio Simba anaangalia zaidi, lakini Yanga hao wanaangalia ligi peke yake. Msemaji wao alisema Ally Kamwe kwamba sisi tukikosa ligi tunaumia zaidi kuliko tukikosa nini kimataifa. Kwa hiyo maneno haya yananukuu kwa wenyewe. Sasa ukishaona watu wana vision, anaacha kuchukua dola, anataka achukue shilingi, maana yake anataka awe maskini miaka yote. Ndio maana unaona mpaka leo Yanga uwanja wa mazoezi wa kwao hawana, na sifa zote walizokuwa nazo za Tanzania bado uwanja wa mazoezi kwa hawana, na hawatakuja kumiliki uwanja mpaka Yanga inaingia kaburini. Ni ngumu sana kumiliki uwanja huo, kwa sababu wenyewe hawana uwekezaji kwenye viwanja, wana uwekezaji katika imani ya mpira miguu. Wakicheza Simba na Yanga, Yanga Afrika wanaruka ukuta ili waweze kutufunga sisi Simba. Sasa Simba haturuhusiwi kuruka ukuta na FIFA na CAF, kwa sababu katika renki za CAF tunasimama, katika renki za FIFA tumesimama. Sasa ukifikia hatua unaruka ukuta, maana yake unakuja katika imani za mpira. Simba tuna sayansi ya mpira, Yanga ina imani ya mpira. Kwa hiyo tofauti ya Yanga na Simba ndio huo. Sasa sisi Yanga anatufunga kwa sababu yeye akisharuka ukuta tunamshangaa, kwa nini karuka ukuta na hazibiwi? Unamshangaa ukuta wa uwanja Mkapa.
Ukuta gani? Ukuta gani kwanza?
Siku ambayo Simba anacheza na nani? Yanga alikuwa ukuta. Na ili uamini haya, Yanga anapigwa faini na TFF kwa kuruka ukuta.
Kwa kuruka ukuta.
Kwa hiyo ndio maana anarukaje ukuta? Mbona akicheza na Mungu aruke ukuta? Akicheza na Azam aruke ukuta? Kwa nini
Wanaruka kina nani kwani, wachezaji au mashabiki?
wachezaji wote wa Yanga wanaruka wakienda kucheza mechi ile, hawapiti ile njia ambayo imeahirishwa na CAF na TFF au na sheria na kanuni.
Wanaruka ukuta.
Wanaruka ukuta. Anaanza kiongozi wa Yanga, anakuja kocha, wanakuja wachezaji, ndio wanaingia uwanjani. Aidha half time arudi tena uwanjani, arudi kukaa katika vyumba vyao. Kwa hiyo hicho mimi ndio nakiona Yanga anatuweza nacho, lakini mwaka huu vyote tumevigundua, na ndio maana sasa hivi na sisi tumeamua kuambia wakina mzee Dalali, wakina mzee Kaduguda, sasa hivi na sisi tukae umakini mkubwa katika kuingia sasa utabibu, kuweza kuwajenga wachezaji wetu, kuwasomea dua tunapoelekea katika mashindano yoyote. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi Simba Sports wanaenda katika kusoma dua ya kuwakabidhisha wachezaji wao na mafanikio yao na viongozi wao kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana tuanze kuangalia msimu ambao utaenda kutupa matunda, kwa sababu heshima yetu itashuka endapo Yanga atachukua mara 5. Lakini kwa sababu sisi wenyewe tunajijua na wana Simba wanajua wenyewe, Yanga hawezi kuchukua mara 5 mwaka huu, makombe yote yanarudi Simba, kwa sababu tayari tushaona jinsi gani tunavyojipanga. Na ndio maana umeona Simba alichokifanya ni kwenda kupiga hodi katika klabu namba 4, namba 2 au namba 1 kuhitaji mchezaji, iwe kwa kununua au kwa mkopo, lakini tupate mchezaji ambaye ana kaliba ya kucheza mashindano makubwa na kuvaa medali. Ndio maana tukaenda kupiga Mamelodi hodi, tukaenda Wydad tukapiga hodi. Umeona, tumeenda National Rally tumepiga hodi. Umeona, lakini Yanga yeye akitoka hapa aenda Manyema anapiga hodi, ananyanyua mchezaji anamleta kumjaribu kama atafaa. Kwa sababu huwezi kuwa na kiungo mkabaji kama yule wanamuita nani? Nani Musa Kamara.
Musa kama
Yule sio kiungo mkabaji. Yule ni kiungo mgumu ambaye anatakiwa apatikane mtu ambaye ashakaba afu atimize majukumu yao. Kwa hiyo Yanga watakuja kumuota Aucho jinsi gani amewadanganya Aucho, amewaacha. Sababu Aucho
Aucho tena, Aucho tena mzee.
watamkumbuka Aucho Yanga.
Sababu nafasi ya kiungo Musa kama hajakizi mahitaji pale.
Kwa nini? Yule Bala Contest yupo?
Yeah, hakizi mahitaji pale. Bado ni mzito. Kwa hiyo Yanga atamkumbuka tu huyu Aucho. Na uondokaji wa Aucho amewadanganya Yanga, akaondoka zake akamwambia nenda kucheza mpira wa kulipa mbele, Yanga akamwacha. Lakini angalia yuko hapo Singida. Maana yake ni kwamba bado kuna vitu vikubwa Yanga itakiwa afanye. Lakini ni kuhakikishia kitu kimoja, Simba Sports tumejipanga, na ndio maana unaona hata matamasha yetu yote yanaingiza hela. Kuanzia uzinduzi wa Simba Day, kuanzia uzinduzi wa jezi, vyote vinaingiza hela. Mpaka leo tunazindua ile soka la ufukweni kwa matawi ya Simba yote kwa kucheza mechi ya kirafiki, na leo inazinduliwa saa 10 leo. Kwa hiyo ni vitu vingi Simba inafanya ambavyo vina vision na tutaviona matunda yake baadaye Mungu akipenda.
Sawa, ikitokea mmepigwa kichwani tarehe 16, itakuwaje?
Kusema ukweli, ikitokea wametufunga wao, kwa sababu uwezo wa kutupiga kichwani hawana. Unajua hili neno kupiga kichwani lina maana pana. Maana yake uwezo kumfunga mwenzako sio chini ya goli 3 ndio umempiga kichwani. Lakini Yanga uwezo kunifunga goli 3 hawana, hilo moja lenyewe hawezi kupata nafasi.
Lakini wamekufunga mara 5 mfululizo.
Ya wamenitanguliza kunifunga na mimi nishawahi kumfunga mara 4 mfululizo na nishafunga goli 6 kwa pamoja na nikamfunga 4. Kwa hiyo hii Simba na Yanga kufungana hawajaanza leo toka zianzishwe. Simba 36, Yanga 35. Lakini kwa sababu Yanga ni wabishi, jambo la Simba hata wafanyia nini hawakubali. Ili ujue kama Yanga ni wabishi, mwaka 77 waliambiwa na rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage marehemu, aliwaambia nyie Yanga tunataka hii rangi ya kijani na njano ihamie wapi? Kwenye Chama cha Mapinduzi mwaka 77. Yanga akaambiwa na Rais Nyerere marehemu, badilisheni rangi ya jezi, hii rangi muiachie ihamie wapi? Kwenye Chama cha Mapinduzi. Yanga akamjibu Nyerere pale pale, sisi hatubadilishi rangi kwa sababu sisi ndio wa kwanza. Mkitaka nyie CCM tutumie wote rangi moja, nyie mtumie kijani na njano na sisi tutumie kijani na njano. Rais akasema Nyerere, mnadibishia hata mimi. Akamwambia sio wewe, tunataka kuja pia tunampiga nini? Ngumi. Ndio maana nembo Yanga ameweka ngumi, kwa maana kwa ajili ya kuwapiga watu ambao wanawabishia vitu vyao. Mwaka 71 waliambiwa wahame pale Jangwani waende Mafia, sababu kwenye jangwa tayari maji yanaweza akajaa akazolewa. Akasema hatukubali kuhama hapa, atakaye tufuata tunampiga nini? Ngumi. Angalia kwenye nembo ya Yanga kuna vitu vingapi? Vinne. Kuna mtu anaruka na tiboli, kuna mtu anaruka na anapiga mpira, na kuna mtu, kuna mwenge wa uhuru, au pia kuna mtu anapiga na ngumi. Na juzi umeona Nkane na Shomari Kibwana wameenda kusaini kupiga ngumi. Wale sio wachezaji mpira tena, wako kwa ajili ya kupiga ngumi, kwa kukamilisha nembo ya Yanga jinsi ilivyo. Unajua watu wengi sana ukiwaambia nembo ya Yanga ilivyo hawajui kwa sababu hawaifuatilii. Na hivi ninavyokuambia hapa, ili ujue Yanga pale Jangwani amekaa kimakosa, jengo lao halina namba.
Yes. Ndio. Alina?
Halina namba ya makazi, kalifuatilie sana, au mtu yote ambaye atafuatilia aje angalie.
Wewe umelikagua?
Nimelikagua kwa sababu mimi naijua Yanga, nimeifuatilia miaka yote, na ndio maana unaona kabisa kwamba naizungumzia kwa hilo. Lakini ukienda pale Simba, jengo la kwanza ina namba 26, jengo la pili ina namba 27. Kwa maana tayari hawa wana haki ya namba ya makazi ya wapi? Ya mtaa Msimbazi. Lakini Yanga jengo lao halina nini?
Yes.
Haina namba, ni jengo ambalo limejengwa na mkoloni, limeachwa.
Sawa.
Sasa Yanga akaambiwa waende mtaa Mafia, waondoke pale, wakakataa. Kwa hiyo Yanga ni wabishi na Yanga wananongwa. Na juzi nongo ya mwisho Rais Karia akachaguliwa. Vilabu vyote 32 vya ligi kuu, 30 vyote vilabu 16 vyote vimempongeza nani? Karia. Lakini Yanga peke yake hajapongeza. Angalia nongo zao, sababu wanaleta nongo ambazo sio za nini? Sio za mpira. Kwa hiyo Yanga Afrika mimi binafsi siwaelewi katika mpira wa miguu, lakini Simba Sports ni watu ambao wana vision. Rais Karia alivyochaguliwa tu wakatupa taulo chini wakampongeza, kwa maana tayari yeye ndio rais ajaye na ndio rais ambaye anatakiwa aiongoze taifa hili kwenye mpira wa miguu kupitia ngazi ya taifa na ngazi ya TFF.
Bwana, maneno hayo yote yanayokutoka ni kwa sababu tu umeambiwa utapigwa kichwani nini?
Hapana, haya ni maneno ambayo anatakiwa na Yanga wajifunze. Sababu angalia safari hii walichokifanya, ndio maana mimi nazidi kuongea. Na sisi ndio tunaijenga Yanga, sisi watu wa Simba.
Wewe ndio unaijenga?
Sisi, mimi ndio naijenga Yanga asilimia nyingi, kwa sababu tunazungumza yale makosa yao ambayo baadhi ya media zikitangaza makosa ya Yanga zinakosa bahasha. Kwa hiyo ndio watangaze makosa ya Yanga. Kwa sisi ambao tunashindia kahawa, sisi ambao tunashindia kahawa hatuna kulipwa wala nini. Tunazungumza ule uhalisia ambao unawatokea nani? Yanga Afrika. Ili nao wafanyaje? Wabadilika. Haiwezekani mpaka leo wamehitimisha kwenye jezi yao wameweka namba 90. Maana yake miaka mingapi? Miaka 90.
Yes.
Hawana uwanja wa mazoezi. Ni aibu.
Kwenye mna miaka mingapi?
Sisi tunaweka 80 na lakini mpaka sasa hivi tuna uwanja wa mazoezi wa kwetu.
Uwanja wa kuchezea nyumbani kawaida mechi.
Tuna uwanja wa mazoezi, nenda nayo hiyo mwandishi. Si ndio maana yake? Kwa sababu FIFA wamesema katika sheria yao. Sheria namba 1 inasema hivi, lazima kila klabu ili isajiliwe iwe na uwanja Wa kwake.
Yes.
Si ndio maana yake?
Mazoezi.
Angalia sasa hapo. Wakasema kila klabu lazima iwe na uwanja wake. A, uwanja wa mazoezi, B utakuja kuwa uwanja wa mashindano. Kwa sababu kwenye mpira kuna vitu vingapi? Vitatu. Kuna maendeleo, kuna mafanikio na kuna heshima.
Kwa hiyo nyewe wa kwenu wa mazoezi utakuja kuwa uwanja wa mashindano.
Umeelewa? Nadhani Mungu akijalia mwakani itakuwa uwanja wa mashindano. Kwa sasa ni uwanja wa mazoezi ambao jina lake rasmi kwa mujibu wa katiba ya Simba unaitwa Simba Mo Arena. Maana yake Simba ni wenyewe wamiliki, ilikuwa ni shamba. Si ndio maana yake? Kwa asilimia 51. Asilimia 49 ni Mo Dewji. Umeelewa? Ambaye ni mwekezaji aliyekuja kusababisha sasa unaitwa uwanja wa mazoezi. Tukaweka Mo pale. Arena maana yake michezo ina mbalimbali, tukakamilisha Simba Mo Arena. Sasa wengi wenye fitina zao, wenye husuda wanasema tu Mo Arena wamemaliza. Lakini hiyo inaitwa Simba Mo Arena ambao uko Bunju.
Sawa, sawa, kuelekea katika hii kilele cha Simba Day.
Yeah.
Ni tukio gani ambalo unatamani kuliona likipunguzwa ambalo lilifanyika kwa msimu uliopita, na tukio gani ambalo unatamani kuliona likifanyika ili kunogesha tamasha hili?
Asante. Tukio ambalo napenda lipunguzwe, si ndio maana yake tamasha lile lipunguzwe kutokana na mazingira ya kupunguza muda. Umeelewa? Muda upungue, usiwe muda kama ule ambao umepita mwaka juzi. Unakuja kuisha sherehe saa 1, saa 2 usiku. Si ndio maana yake? Kutokana na miundombinu yetu ambayo tunayo, sisi ambao tunakaa ambayo tunashindwa kufanyaje kufika. Kwa hiyo apunguze muda, ina maana lianze mapema. Si ndio maana yake? Lakini pia cha kuongeza, safari hii sasa ni jukumu lao viongozi wa Simba sasa kuongeza kitu cha kutambua sasa matawi ya klabu ya Simba yote kwa pamoja. Si ndio maana yake?
Si ndio wamewaletea bonanza?
Ya ndio wameleta bonanza, lakini pia tutambue kwa maana matawi, ukishatambua matawi yale si yana wanachama na washabiki, maana yake watakuja sasa katika Simba Day nao watakuja nao kuingia katika nani, katika nani mfumo wa kuangalia sasa vitu vyao. Mfano bana, mashabiki wa Simba bora 7, 10 wanaingia kwenye pichi pale nao wanapata tunzo lao. Umeelewa? Ili waliongeze, ili washabiki nao wakiwa na tunzo zao, hao wengine nao watazidi kuongeza nini? Changamoto ya kushangilia timu. Sasa kama mtu atamwona Jabiri kapewa tuzo ya ushabiki na klabu ya Simba, lazima mwingine, mshabiki mwingine wa Simba ataongeza nguvu ya kufanyaje? Ya kushabikia timu yake na kujitolea popote itakapoenda na popote ilipo, ili naye aendelee kupata nini? Tuzo. Sababu mimi kishakuwa na zawadi, nitamhamasisha na mwenzangu mwingine ashangilie ili apewe nini? Zawadi. Na sisi wana Simba tuna historia moja. Huwa kwenye Simba Day huwa hatuendi na vuvuzela. Tunashangilia kavu kavu. Mtu kama Joshua Mutale akisikia sauti yangu nashangilia. Mtu kama Kibu Denis akisikia sauti yangu nashangilia. Mtu kama Maema anajua kabisa kwamba South Africa walikuwa wanashangilia vuvuzela. Tanzania kupitia klabu ya Simba washangilia vuvuzela. Kwa hiyo ataenjoy sana na atanipa kitu. Hilo tu ndio naliangalia.
Kwa hiyo yes.
Lakini pia na viongozi wangu wa Simba nao sasa kuna ushauri kidogo niwape kwamba katika kuchagua sasa mechi nani viwanja vya nyumbani, kusema ule kweli waliangalie hili. Sababu walichagulia kiwanja cha ugenini cha KMC ambacho ni kiwanja kile ni kidogo. Mtu kama Maema hutamuona akitiririka. Kwa nini nao wasingechagua cha Mkapa hicho hicho kama walivyochagua wenzao? Sababu KMC ni uwanja ambao una mita 100, uwanja wa Mkapa una 120. Kwa hiyo utamfaidi mtu kama Mpanzu, utamfaidi mtu kama Maema, utamfaidi kama Bajabi, utamfaidi vizuri, lakini kwa kiwanja kidogo na kwa sio. Kwa hiyo ikiwezekana wajitahidi kupeleka maombi tuli kwa Mkapa tukabana nao pale pale. Inawezekana Yanga na Mtibwa kwa Mkapa, Simba na Tabora iwe uwanja nani wa KMC.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapo viongozi wamewahujumu mashabiki.
Hapana, hii ni ushauri natoa. Na hiki alichochagua wao mimi niko tayari kuna nacho. Bali kwa sababu na mimi nina maoni yangu na ile ni klabu ya watu na viongozi wa Simba kupitia bodi ya wakurugenzi wakiongozwa na mwanadada Mwana Asha Baraka huwa anasikiliza maoni yetu sisi washabiki. Kwa hiyo ikiwezekana wafanye maombi turudi kwa Mkapa hapo hapo tubanane nao Yanga. Sababu safari hii tunataka kuna nao jino kwa jino. Nje ya uwanja tushawapiga. Ndani ya uwanja sasa hivi tunataka tuwapige tena.
Nje ya uwanja kivipi?
Tayari tushawazibua.
Kivipi?
Ukiangalia katika aina ya jezi iliyotoka ya Yanga ilivyo, ya Simba ilivyo, umeiona ni jezi ambayo unaenda kwenda nao msikitini.
Hii ambayo umeivaa. Ndio.